E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Juma Jux pamoja na Ommy Dimpoz. Juma Lokole, Juma Jux, Ommy Dimpoz pamoja na mwanamke wa Juma Jux ambaye ni Priscilla. Sasa hapa kilichotokea ni kwamba kuna hii video ambayo inawaonyesha Priscilla, Ommy Dimpoz, Juma Jux pamoja na Chioma. Sasa Juma Jux yeye yuko na mpenzi wake Priscilla, wana enjoy na nini, lakini Ommy Dimpoz yeye anaonekana ni mtu ambaye yuko single, hana mtu na vitu kama hivyo. Sasa Juma Lokole amekuja hapa na kuposti video na kusema, Ommy Dimpoz, naomba kakaangu umchukue huyo Chioma kwanza, kwani hajaondoka mpaka leo, amwache mwenzie na mpenzi wake jamani. Ommy Dimpoz, pita na huyo dem. So huyu hapa Juma Lokole anamwambia Ommy Dimpoz kwamba atoke na Chioma, kwa nini hajaondoka mpaka leo? Esma akaja akaandika hapa kwamba na yeye kwani hamtaki kwamba na yeye kwani hamtaki mbongo anabeti eh? Kwamba na yeye kwani hamtaki mbongo anabeti. Huyu akaja akasema kwamba bora useme wewe, wengine tukiuliza tutaambiwa tuna midomo sana. Hapa Juma akaja akasema kwamba hilo nalo neno, ila mimi sijamuelewa hapa Esma na maana gani huyu? Akasema kwamba anamtaka jembe Shogire. Anasema kwamba lazima amchukue, kwamba lazima achukue timing juu, anakaba kwa juu. Hapo watu wameandika mafumbo. Esma anasema kwamba na yeye kwani hamtaki mbongo anabeti. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba na yeye kwani hamtaki, amerudia by the way comment tena Esma Platnumz. Akasema pia kwamba Esma, naona jembe wani anamfaa ama vipi? Unaonaje dada Esma, tumpatie tupate mke mwenza mpopo. Anasema kwamba Nasibu atapata connection kwa popo taia, hatokosa school fees. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu dada bwana, siku Jux akimpiga tukio harudi tena Tanzania. Akasema pia kwamba unaweza kuta anajilipia mwenyewe, maana kwao sizipo. Kwa sababu kwamba na pesa zake mwenyewe amekuwa akizunguka dunia nzima kabla hata kukutana na Jux. Huyu akaja akasema kwamba huyu mwenye shepu kama kopo la zoazoa ni nani? Huyu akasema kwamba ila watu. Huyu akaja akasema pia kwamba huko chini hakuna comment ya maana, nimetokako sasa hivi. Huyu akasema kwamba na mimi nilikuwa napendwa sana hivi kila kwamba kila tulipokuwa tunakwenda basi tunakuwa pamoja. Kikapita kibaka kimoja kikachukua kwamba kikapita kibaka kikamchukua shwa. Yakaza kwamba hapo wanajiona kama Jay-Z na Beyonce. Kwa sababu kwamba mwambie Nasibu atuchangamshe hata na huyu basi. Kwa nini anatufanyia hivyo? Asijifanye kawa mtu mzima sana, maana yule bibi anamzeesha tu. Yakaja akasema bibi tena nani huyo jamani? Kwa sababu kwamba bibi mgani tena jamani, Zuchu au Nasibu ako na Aria na Zuchu ama Nasibu gani? Yakasema pia kwamba Omari sio type yake, huyo Diamond Platnumz ndo pigo zake. Kwa sababu kwamba huyo fundi ujenzi hapo nyuma ni nani? Huyu akaja akasema pia kwamba anahitajika mdada mwenye muonekano mzuri kwa ajili ya kukuza duka la nguo Sinza. Kwa ajili ya kwa ajili ya kuuza duka la nguo Sinza. Mshahara wake 800,000 kila mwisho wa mwezi. Elimu kuanzia darasa la 7 na kuendelea. Huyu akaja akasema pia kwamba sema hiyo kitu kwamba sema hiyo kitu ikutoke Juma. Unaweza kaa hata mwezi pesa kwamba anaweza kaa hata mwezi pesa kwake si shida. Anasema kwamba you think Chioma ni cheap girl like that. Anasema kwamba kama vile Tanzania. Anasema you are wrong. Wa Nigeria wako hivyo tu, wanapendana na wako na heshima. So usijali, ataenda tu na Priscilla, yani ako hadi kieleweke. Kesho wako African Boy watakuwa wanauza mabegi ya Priscilla.
Yakaza pia kwamba anataka mpaka usiku, kwamba anataka mpaka usiku anaondoka kwao awe anajua. By the way, palikuwa na maisha kwamba anataka mpaka siku anaondoka kwao au anajua. Kaongea au anajua kuongea Kisukuma. Bwana, watu wanamchamba kweli kweli Chioma hapa. By the way, comment za leo do hatari kweli kweli, zingine hata hazieleweki. Yakasa kwamba kama uko single usiangalie status zangu please. Yakasa pia kwamba hapana Chioma, usikubali mami, wasanii waliobaki wote wamechukuliwa, wengine ni vicheche, wasikujaze mwaya. Huyo Ommy Dimpoz naye afai, rudi zako tu Nigeria ukajitafutia mstaarabu mwenzio baby. Yakaza kwamba sasa na yeye atapata wapi attention, maana ashaona wakidate na Watanzania tunawashobokea. Kwa sababu kwamba Chioma tumpatie kwa sababu kwamba bora hivyo Jux amejiongeza, kwamba bora hivyo Jux umejiongeza ukaenda kutafuta mali safi, maana hapa Bongo bwana mikorogo mingi, vigodoro vya kutosha, kope feki, kucha feki, rangi feki, alafu anajiita warembo nyo. Au akaja akasema kwamba yani Ommy Dimpoz bwana hana ahadi, anakera, hamshiki shiki hata kidole kiduchu cha mkononi. Akaza pia kwamba kwani hawa vipi, mbona kama mkoa hata muda wa kwamba kwani hawa vipi, mbona kama mkoa hata muda wa kujinafasi wanapendwa, kwamba hata muda wa kujinafasi wapendwa wetu hawana, ila Ommy Dimpoz naye ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba watu wengi, watu wangu wa Mwanza na Lake Zone yote, moja tuwafanyie usafi amazing wa ndani ya mijengo yenu. Do. Haya bwana, ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.